Alipata breakthrough na kuwa mkubwa sana globally baada ya kuachiwa kwa filamu ya Ong Bak. What a movie and what a talent kwa huyu kijana. Kila mmoja alihoji huyu kijana ni nani, kwa sababu ilikuja sura mpya kwenye industry, lakini pia ilikuja na staili mpya. Nazungumzia staili ya mapambano. Magazeti akamwandika, TV and radio zikamzungumza. Namzungumzia the one and only Tony Jaa aka Phanom Yerum, ambalo hili ndio jina wazazi wake walimpatia. Leo tuko naye kwenye Insights. Mimi naitwa Rahul Pang Pang Junior. Big shout sana kwa wanangu ambao leo wamejoin the movement, wameingia kwenye Insight na watuvalisha. Namzungumzia EMD Alfred. Instagram ni EMD_Alfred. Big shout sana pia kwa wanangu nyuma kamera, Director Herman pamoja na Nikki Photo. Kitu pekee ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na Tony Jaa, lakini pia kuhusiana na filamu nzima ya Ong Bak ni hiki. Huyu jamaa baada ya filamu kutoka ilikuwa kubwa sana globally, unafahamu hili, lakini kwa bahati mbaya huyu jamaa alidhulumiwa vikali na management yake, kwa sababu jamaa hakuwa na uelewa kuhusiana na filamu, so jamaa wakampiga kiasi kikubwa sana cha fedha. Story iko hivi, hii filamu baada ya kutoka, nazungumzia Ong Bak sehemu ya kwanza, ilipata mauzo kwa haraka haraka ya dolari za Kimarekani milioni 20, ambazo kibongobongo kuja kuzicount ni sawasawa na zaidi ya bilioni 400 za Kitanzania, lakini management yake ikamfuata kimya kimya, then ikamlahai na kumsainisha mikataba feki kwamba mwamba atakuwa analipwa dola za Kimarekani 1600 tu kwa mwezi, ambazo ukizicount ni kama milioni 3.5 hivi za kibongobongo, ilhali jamaa wamepiga bilioni 400 za Kitanzania. Imagine. So mwamba alikubali, na bahati mbaya pia ule mkataba haukusema kwamba utaisha lini, ni kama vile ulikuwa ni mkataba wa milele. So jamaa waliendelea kumnyonya na kumnyonya na kumnyonya, lakini baadaye wakati wanaandaa Ong Bak sehemu ya pili mwaka 2008, ndipo hapo Ong Bak ama huyu mwamba Tony Jaa mwenyewe akapata story kwamba hawa washikaji hawa wanakupiga fedha ujue na uache uzembe. So jamaa akapata kama elimu kwamba anapigwa hela. So wakati wameingia location kushoot Ong Bak sehemu ya pili, jamaa anasema pesa ilimuishia kabisa, yani alikuwa hana hata shilingi 100. Akapata hasira kwa sababu alishafahamu jamaa wanampiga fedha. So akatoroka wakiwa location wakati movie inaendelea, na akapotea kwa zaidi ya miezi miwili akishinikiza management yake kwanza ikahariri mkataba wao warudie kusainishana upya, lakini pili pia wamuongezee fedha. Hawa jamaa ambao walikuwa na manage wakamlahai kwamba njoo tumalizie Ong Bak sehemu ya pili, baada ya hapo tutakupatia fedha zaidi, lakini pia tutaurejea mkataba wako. Jamaa akakubali, wakamalizia kushoot Ong Bak sehemu ya pili. Kilichotokea ni kwamba mkataba haukubadilishwa, fedha haikuongezwa, na wakadanganya kwamba ile filamu sokoni ilikula mtama, yani haikuuza. So mchizi pia hakupewa chochote. Again pia akalazimishwa kufanya Ong Bak sehemu ya tatu ambayo as you know haikufanya vizuri kabisa sokoni, na jamaa pia hakupata chochote. So maisha yaliendelea kuwa hivyo na watu pia wakampigania, na kufika mwaka 2015 kesi ikaenda mahakamani na mahakama ikaamua management yake imwache afanye kazi zake akiwa huru, na ndo hapo Samchiz akawa huru. Lakini fahamu jamaa alipigwa bilioni 400 baada ya kutoka Ong Bak sehemu ya kwanza, na mkataba ukasema atalipwa dola 1600 pekee ambazo ni kama milioni 3.5, ilhali jamaa wamepiga B 400. Imagine. Kama utakutana na Tony Jaa mwenyewe alafu ukamuuliza swali kwamba ni star gani wa movie za action ambaye alimuinspire, jibu lake litakuwa hii. Kwanza atakwambia the late Bruce Lee, lakini pili atakwambia ni Jet Li, alafu tatu atakwambia ni Jackie Chan. Jackie Chan kiuhalisia ndo mtu ambaye alimuinspire sana Tony Jaa kufanya anachokifanya, na mwenyewe huwa anasema kwamba Jackie Chan huwa na mapigano na staili tofauti, na yeye kila siku alitamani kufanya vitu vya tofauti. So Jackie Chan kwake ni namba moja. Sasa pia kuna story, kwa sababu unaambiwa katikati ya miaka 2000 tayari Tony Jaa alishakuwa mkubwa kiduniani na kazi zake pia zikawa zimeenda mbali, na umbali wa kazi zake ukamfikia Jackie Chan. Chan alipoona kazi za Tony Jaa kwa mara ya kwanza alivutiwa sana huyu kijana, alimpongeza bila kujua kwamba huyu kijana amekuwa inspired na yeye Jackie Chan kwa muda mrefu bila mwenyewe Jackie Chan kufahamu. So what a coincidence. Sasa wakati inaandaliwa filamu ya Rush Hour sehemu ya tatu ya Jackie Chan, alishawishi uongozi wa filamu ile uweze kumchukua Tony Jaa pia awepo, kwa sababu yeye binafsi anampenda sana, na uongozi pia ulikubali. Of course pia director Brad Ratner pia naye alisema it's okay kwa Tony Jaa kuwepo. So Jackie Chan akachukua simu akaandika namba za Tony Jaa na akampigia. Imagine unapigiwa simu na mtu ambaye wewe alikuinspire, utaichukuliaje? Lakini kwa Tony Jaa bwana ilikuwa tofauti. Kwanza hata hakujali, akaambiwa bwana njoo tushiriki Rush Hour sehemu ya tatu, akasema no, kwa sababu yeye anashuti Ong Bak sehemu ya pili. So akamkatalia Idol wake kwamba mimi siwezi kufanya kazi na wewe, niko busy. Na bahati mbaya kama laana ya Jackie Chan, filamu ya Ong Bak sehemu ya pili haikuuza chochote na yeye pia hakupata chochote. Hii leo anasema kama angalijua angalipokea na kukubali kazi ile ya Jackie Chan na akafanya Rush Hour sehemu ya tatu, kwa sababu yule ni mtu anayemkubali, lakini kipindi kile hakujua nini ambacho kilimpelekea yeye kukataa. So ndio hivyo. Tamaa kubwa sana ya mchizi wa kuitwa Tony Jaa ilikuwa ni yeye aweze kushiriki filamu Hollywood. And of course kufika 2013 simu ikaita kwamba amechaguliwa kushiriki filamu kutoka nchini Marekani. What a surprise! Mtoto mama ntilie kutoka Surin, Thailand hadi kushiriki filamu nchini Marekani, kwake ukweli haikuwa shughuli ya bei rahisi, unafahamu. So jamaa akaenda kushiriki kwenye filamu 2013, and Fast and Furious 7 ilikuwa ni filamu yake ya kwanza kushiriki, huku ikiwa imeandaliwa na kampuni kubwa, and of course ilikuwa ni Universal Pictures. Lakini pia hii filamu ilikuwa ni filamu yake ya kwanza ya kushiriki huku ikiwa imetumia zaidi lugha ya Kiingereza. Yaani yeye alikuwa hajawahi kushiriki filamu yoyote ambayo yeye anatakiwa azungumze Kiingereza. So hii ilikuwa ni filamu yake ya kwanza kabisa yeye kushiriki. Na kuhusiana na lugha ya Kiingereza kuna story pia. Unaambiwa mwaka 2010 Mwamba Tony Jaa alipata dili kutoka nchini Uingereza kushiriki filamu ya King's Speech. Na hii filamu jamaa wakati wanaandaa na wakamcast Tony Jaa hawakujua kama huyu jamaa hajui kabisa kuongea Kiingereza. So Mwamba akala mwewe mpaka nchini Uingereza, kufika pale wanaingia location, he, Tony Jaa hajui Kiingereza. Ikabidi jamaa waseme no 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 no. Wakamdrop arudi kwao nchini Thailand na jamaa dili akawa amelikosa. So hii kiukweli ilimtia hasira sana Tony Jaa, ikabidi aende kujifunza Kiingereza kwa hasira sana, na baada ya ukimaster walau walau ndo akapata dili 2013 kwenye Fast and Furious 7 na madili mengine pia akafuata, na hivi juzi pia tumemcheck kupitia The Monster Hunters. Ni jambo gani lilikufanya ukose dili kwa sababu tu wewe hukujua kuzungumza Kiingereza? Yaani mchongo gani ambao uliukosa kwa sababu tu hukujua kuongea Kiingereza? Dondosha comment hapo. Tony Jaa pia ameingia kwenye rekodi bwana ya kuwa mmoja wa waigizaji ambao wamezushiwa kufa mara nyingi zaidi ile hali wako hai. 2008 nadhani pia ulisikia story yake ya kwanza kabisa ambayo ilivuma kwamba jamaa amedanja wakati mchizi hakuwa amefariki. Story ilikuwaje? 2008 nilikueleza mwanzo kwamba jamaa alikuwa location kushuti filamu yake ya Ong Bak sehemu ya pili. Wakati anataka kushuti ndo vile alichanganyikiwa kwa sababu hela zilikata na nini, so akapotea kambini kwa zaidi ya miezi miwili, na watu pia wakawa wanamuona kwenye mitaa ya Surin, Thailand, umeona akiwa amechoka kama mtu ambaye haeleweki, na baadaye pia wakasema kwamba ni mtu ambaye amechanganyikiwa baada ya kuwa broke kutokana na jamaa zake kuweza kumdhulumu fedha nyingi sana. So baada ya pale ndo watu wakazusha kwamba huyu jamaa amefariki, ile hali jamaa hakuwa amefariki. So stories zikaenda kufika pia 2013 wakati wanashuti Fast and Furious 7, watu pia wakasema pia jamaa amefariki akiwa yuko location. Imagine. Na kati mchizi pia alikuwa mzima tu wa afya. Again 2019 imesemekana tena jamaa alifariki akiwa anashuti Fast and Furious nafasi ya 9, ilhali jamaa alikuwa mzima. Hii ikamtia hasira, ikabidi aingie mtandaoni, of course ilikuwa ni Facebook, kuweza kuambia watu wake kwamba yeye hajafariki, na sijui ni kwa nini watu wamekuwa wanatamani yeye afe ilhali jamaa ni mzima, na hata sijui jamaa huwaga wanamtakia nini huyo. So mchizi ni mzima kabisa, na hizi taarifa ambazo umewahi kuzisikia za jamaa amekufa kutoka 2008, 2013 na hatimaye mwaka juzi 2019 zilikuwa uzushi tu. Shout sana kwa wewe ambaye umesubscribe pamoja na kulike na kucomment pia kwenye peji yetu ya Fahamu Media, Instagram pamoja pia na YouTube. Mimi naitwa Rahul Khan Panga Panga Junior. Leo ni mwisho wa Insight nyingine. Big shout sana kwa wanangu wa EMD Outfit ambao leo wamenivalisha, si leo tu na milele daima. Unaweza kuwa follow kupitia Instagram, unatumia kama EMD_outfit. Kwenye kamera kama kawaida, who else kama sio Director Herman pamoja na Nikki Photo.